Naam, mtazamaji wa Star TV, karibu katika habari kuu kwa siku hii ya leo, na tutajadili kuhusiana na fursa za uwekezaji katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Mwenyeji wako ni mimi Michael Noel, lakini pia sipo peke yangu, ninaye Pendo Gondwe. Karibu sana.
Asante sana ndugu Michael.
Naam, yeye ni meneja TIC kanda za Nyanda za Juu Kusini. Labda unaweza ukatuambia juu ya fursa zilizopo kwa upande wa viwanda kanda Nyanda za Juu Kusini.
Nashukuru sana ndugu Michael Noel kwa swali zuri. Ningependa kwanza kuchukua nafasi hii kushukuru sana uongozi wa Star TV kutupatia sisi nafasi TIC especially Nyanda za Juu Kusini kuja kueleza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana za uwekezaji maeneo ya Nyanda za Juu Kusini. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya tano kupitia rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli inasisitiza uwekezaji kwenye viwanda ili kuweza kusaidia katika maendeleo ya kiuchumi ya nchi yetu. Na sisi kama TIC tuna champion agenda ya viwanda kuhakikisha kwamba viwanda vinaanzishwa katika kanda zetu. Na kwa upande wa Nyanda za Juu Kusini tumejipanga kuhamasisha sekta ya viwanda kupitia maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ambalo naweza nikasema kwamba Nyanda za Juu Kusini, mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini inahamasisha uwekezaji kwenye eneo la viwanda vya kuchakata pamoja na kusindika mahindi. Kama unavyofahamu kwamba maeneo ya Nyanda za Juu Kusini ndio ambayo yanaongoza katika uzalishaji wa mahindi. Ukiangalia pale maeneo ya Songwe pamoja na Njombe pamoja na Songea ndio maeneo matatu makuu ambayo yanaongoza katika nchi katika uzalishaji wa mahindi. Na sisi tunahamasisha wawekezaji waweze kufika kuja kuwekeza kwenye kuchakata pamoja na kusindika mahindi. TIC Nyanda za Juu Kusini inahamasisha uwekezaji wa viwanda vya kuchakata pamoja na kusindika mpunga. Kama mnavyofahamu kwamba maeneo ya Kyela yanazalisha mpunga kwa kiasi kikubwa sana, wanazalisha tani karibu 70,000 kwa mwaka, lakini maeneo ya Mbarali yanazalisha karibu tani 700,000 kwa data ambazo tulizipata mwaka jana, waliweza kuzalisha karibu tani 700,000 za mpunga. Lakini pia kuna maeneo mengine yaliyoko Songwe, maeneo ya Kamsamba yanazalisha kiwango cha mpunga kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji viwanda ambavyo vitaweza kuchakata na kusindika mpunga ili kuweza kuzalisha mchele ambao utaweza kuuzwa hapa Tanzania kwa matumizi ya hapa Tanzania pamoja na nchi jirani. Lakini pia tunakaribisha wawekezaji waje kuwekeza kwenye viwanda vya madawa pamoja na vifaa tiba. Serikali inatumia karibu dola bilioni 1 kuagiza madawa pamoja na vifaa tiba kutoka nje. Na hii ni fursa kubwa sana kwa maeneo ya Nyanda za Juu Kusini kuwakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza kwenye hayo maeneo, kwa sababu soko lipo likiwemo hapa hapa Tanzania pamoja na nchi nyingine. Lakini pia tunakaribisha wawekezaji waje kuwekeza kwenye sekta ya viwanda kwenye eneo la uchakataji na usindikaji wa mafuta ya kupikia. Kama ilivyokuwa kwa vifaa tiba pamoja na madawa, ni kwamba Tanzania inaagiza mafuta kwa kiwango kikubwa sana kutoka nje. Mahitaji ni karibu tani 500,000 na supply ni tani 180,000 tu. Kwa hiyo demand ni kubwa sana, na tunawakaribisha wawekezaji waje kuwekeza maeneo ya Nyanda za Juu Kusini, kwa sababu maeneo ya Nyanda za Juu Kusini yanazalisha kwa kiwango kikubwa sana hizi mbegu ambazo zinafaa kwa ajili ya ukamuaji wa mafuta. Kwa hiyo kuna mbegu za alizeti, lakini sasa hivi pia kuna ukamuaji wa matunda ya parachichi ambao ni mafuta yanayohitajika sana nje ya Tanzania, na tumeanza kupokea uwekezaji ukiwa unahitaji kuwekeza kwenye eneo hilo. Eneo lingine kama mnavyofahamu kwenye mazao ya kama kokoa, Tanzania inazalisha karibu zaidi ya tani 10,000 za kokoa, na ukija kuangalia maeneo ya Kyela ndio yanaongoza kwa uzalishaji wa hizo kokoa, lakini Hakuna kiwanda cha kutengeneza mafuta. Wanawake wanatumia sana mafuta ya, kama umesikia, cocoa butter. Lakini hakuna kiwanda cha kuzalisha mafuta ya cocoa butter, lakini hakuna pia kiwanda cha kuzalisha kuna viwanda ambavyo vimeanzishwa lakini bado havichukui ile cocoa. Cocoa nyingi inapelekwa nje ikiwa cocoa ghafi. Kwa hiyo tunahitaji viwanda vya kuzalisha cocoa powder ambayo itatumika, cocoa powder na syrup ambayo inaweza ikatumika kwenye viwanda vingine, kama kwa mfano viwanda vya kuzalisha yogurt kama flavor, na viwanda na pia bakery wanatumia sana hizo cocoa powder pamoja na syrup. Lakini pia kuzalisha chocolate, tunahitaji kupata chocolate ambazo zitakuwa zimetoka kwa maeneo ya Kyela, na kuna umuhimu sana wa kuhamasisha Watanzania wenyewe pamoja na wawekezaji kutoka nje waone hizi fursa, kwamba fursa Tanzania ina fursa nyingi sana kwenye uwekezaji wa viwanda. Lakini pia ndugu mtangazaji, kuna siku nilikuwa naongea na taasisi ya Stawisha. Taasisi ya Stawisha ni moja ya taasisi kwa kushirikiana na SAGCOT wanafanya utafiti mkubwa sana kwenye mazao ya viazi. Na wakati wakifanya utafiti wao wamekuja na mbegu ambazo zitakuwa ni mbegu bora sana za kuweza kuattract wawekezaji ambao wata process na kupaki hivi viazi ambavyo tunakula. Tumekuwa tukila hizi raisin nyingi, ukiangalia unafungua unakuta hewa tu imejaa mle, lakini tuna uwezo sisi wa kuweza kuhamasisha uwekezaji kwenye viwanda ambavyo vitachakata na kusindika viazi vyetu wenyewe. Nilikuwa naongea na hao taasisi ya Stawisha, wakaniambia kwamba kuna Waholanzi walienda nao maeneo ya Tukuyu kule wakati wanafanya utafiti kuhusiana na masuala ya viazi, na walipofika Tukuyu walishangaa sana, wakasema kwamba hili eneo ni eneo la, wakasema kwamba ni potato paradise, yani ni pepo ya viazi mviringo. Sasa je, ili kuweza kuifanya ile pepo inakuwa na faida kwa nchi na kwa mwananchi, kuna umuhimu wa kuweza kuhakikisha kwamba wawekezaji zaidi wanakuja kuwekeza kwenye eneo la viazi, kuchakata na kusindika ili wakulima waweze kupata faida, lakini pia kuweza kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kuagiza bidhaa ambazo sisi tuna uwezo wa kuzizalisha.
Wakati tunahamasisha, kwa maana serikali ikihamasisha wawekezaji waje, ninyi kama TIC na mipango gani ambayo kwa sasa ipo kuhakikisha kwamba mnakwenda kuimarisha uwekezaji katika mikoa hii ambayo tunaizungumzia Nyanda za Juu Kusini?
Lingine ambalo tunalihamasisha ndugu mtangazaji ni eneo la kuchakata madini. Kama unavyofahamu maeneo ya Songwe, maeneo ya Mbeya kuna upatikanaji mkubwa wa madini kama ya dhahabu pamoja na marumaru. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunalihamasisha. Kuna viwanda ambavyo viko pale ambavyo vinazalisha marumaru kwa ajili ya ujenzi, lakini tunahitaji wawekezaji zaidi ili waweze kuja kuchakata madini zaidi na kuweza kuongeza pato la taifa kupitia madini yetu.
Wenu kama TIC kuweza kuhamasisha na kuimarisha zaidi uwekezaji.
Okay. TIC kama TIC tuna mipango mikakati ambayo tumejiwekea ili kuhakikisha kwamba uwekezaji unakuwa katika maeneo yetu ambayo tunahamasisha uwekezaji, na eneo moja ambalo tunalifanyia kazi ni kushirikiana na Regional Administrative Offices kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyoko yanayofaa kwa ajili ya uwekezaji yanatengewa ardhi kwa ajili ya kuhamasishwa kuwekezwa. Tunafahamu kwamba kuna ugumu sana wa mwekezaji kufika na kwenda moja kwa moja kwenye vijiji kwenda kusaka ardhi yeye mwenyewe ili kuweza kuwekeza, lakini sisi kama TIC tunashirikiana pamoja na mikoa kuhakikisha kwamba ardhi inakuwepo na mwekezaji akija asiweze kupata usumbufu wa kwenda kusumbuka kutafuta ardhi kwa ajili ya kuwekeza. Kwa hiyo mipango yetu ni kuhakikisha kwamba serikali za mikoa zinatenga ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Lakini pia kama TIC tunahamasisha kuhakikisha kwamba kila eneo lina tunaweza kufahamu aina ya fursa ambazo zinapatikana kwenye kila eneo.
Tukiweza kugundua hizo fursa zote, tumekuwa tukishirikiana na mikoa kuhakikisha tunakwenda kwenye kila wilaya, tunapata taarifa zote, na baada ya kupata taarifa zote tuna package hizo taarifa ili kuweza kuuza na kupromote hiyo miradi ambayo iko kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo sisi kama TIC kazi yetu pia kubwa ni kuibua hizo fursa na kuzitangaza ili wananchi au wawekezaji ambao wana interest ya kuwekeza waweze kuwekeza. Lakini kazi yetu nyingine kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto zote ambazo ziko kwenye mikoa pamoja na wilaya ambazo zina pamoja na nchi, kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo wawekezaji wanazipata zinaondoka, kwa sababu mwekezaji mwingine anaweza akawa na interest ya kuwekeza, lakini akikuta hilo eneo lina changamoto anashindwa kuendelea kufanya uwekezaji wake. Kwa hiyo sisi kazi yetu pia kubwa ni kuzifahamu hizo changamoto na kuzifanyia kazi, kuziondoa, ili kuhakikisha kwamba mwekezaji akifika anataka kuwekeza au yule aliyoko anataka kupanua uwekezaji wake, anaweza kupanua huo uwekezaji bila kupata hizo changamoto.
Kuna Mtanzania ama mwingine anaweza kawa si Mtanzania, lakini ana mtaji na anahitaji kuwekeza. Wapi aanzie?
TIC ndo sehemu ya kwanza kwa mwekezaji kufika huko, ataweza kupewa na kuonyeshwa fursa mbalimbali ambazo zinapatikana kwa maeneo yote ya nchi nzima. Na kimsingi ni kwamba fursa kama kwa mfano maeneo ya nyanda za juu kusini ni nyingi sana, na hapa tumeelezea zaidi kwenye fursa za viwanda na kilimo, lakini tukitaka kuongelea fursa na sisi kama kwa mfano TIC tumejaribu kuziweka kuzichukua zile fursa ambazo wanasema ni za kimkakati, ambayo Tanzania chini ya mpango wa miaka mitano, mpango wa pili wa miaka mitano, ndo tunazihamasisha ili wawekezaji waje kuwekeza. Lakini fursa kimsingi ziko nyingi na sisi tunachukua zile ambazo ni za kimkakati.
Kuna hii huduma ya TIC na huduma za mahala pamoja. Hii inaashiria, inamaanisha nini ndani ya TIC?
Kimsingi ni kwamba TIC kisheria tunatakiwa kuwa na kituo cha kutoa huduma chini ya mahala pamoja, na yaani One Stop Facilitation Center, ambapo ndani ya TIC mwekezaji anatakiwa akifika, akiingia hapa nchini, sehemu ya kwanza kabisa kufika inatakiwa iwe ni TIC. Na ndani ya TIC kule anaweza akasaidiwa kuanzia kwenye kufanya usajili wa kampuni yake, kwa sababu watu wa BRELA wamo mule ndani, lakini pia atasaidiwa upatikanaji wa TIN number na pia ushauri kuhusiana na masuala ya kodi, kwa sababu watu wa TRA wako pale ndani ya TIC. Lakini pia atasaidiwa kuhusiana na kupata ushauri kuhusiana na masuala ya mazingira, masuala ya viwango na ubora wa bidhaa kutoka kwa watu wa NEMC pamoja na TBS. Lakini pia atasaidiwa kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana na vibali vya kazi pamoja na ukaazi.
Hii inamaanisha kwamba NEMC, TRA na mamlaka nyingine za utoaji vibali kwa wawekezaji zinapatikana ndani ya ofisi moja TIC.
Ni kweli kabisa, ndugu mtangazaji, ni kwamba hizo ofisi zote ambazo zinatoa huduma kwa wawekezaji zinapatikana ndani ya TIC, na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunaibua taasisi nyingine ambazo kimsingi labda zilikuwa zimesahaulika kwamba haziko ndani ya TIC chini ya mahala pamoja. Kama hivi karibuni tuliwaalika, sasa hivi kuna ofisi za NIDA, unafahamu kabisa vitambulisho vya taifa hapo mwanzoni havikuwepo, lakini baadaye tunaona kwamba kuna uhitaji wa vitambulisho vya taifa ili kuweza kusaidia ile process ya uwekezaji. Kwa hiyo NIDA pia wamo mule ndani. Kwa hiyo taasisi zote ambazo zinatoa huduma kwa wawekezaji tunajitahidi kuzivuta na kama sheria inavyohitaji kufanya hivyo.
Serikali ina mipango ama katika sera hii ya viwanda kufikia uchumi wa viwanda na kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020. Lakini hatuwezi kufika huko, lazima tuwawezeshe wawekezaji wetu wa ndani ambao watasaidia nchi kuweza kukua kiuchumi. Mipango ya TIC ni ipi katika kuwawezesha wawekezaji wa ndani?
Wawekezaji wa ndani ndio chachu ya kukua kwa uchumi wetu wa taifa, na sisi kama TIC tunahakikisha kwamba wawekezaji wa ndani wanapewa nafasi katika kuhakikisha kwamba Wanakuwa kwanza biashara zao zinakuwa, lakini pia wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuwekeza kwenye sekta mbalimbali. Ukija kuangalia mahitaji ambayo yanahitajika ili kuweza kusajili mradi wako TIC ni lazima kwa mgeni ni dola 500,000, ambayo ni zaidi ya kama bilioni 1 hivi. Lakini kwa Mtanzania tunamhitaji awe na mchanganuo, mradi ambao ni wa kama dola 100,000 tu ili kuweza kuusajili ili aweze kupata vile vivutio, yani incentives ambazo zinatolewa na kituo cha uwekezaji pamoja na TRA. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba tumefanya upendeleo huo makusudi ili kuhakikisha kwamba wale wawekezaji wa ndani wanaweza kupata fursa ya kuweza kupata hivyo vivutio hata kama hajafika hiyo mtaji wake haujafika hiyo dola 500,000. Lakini pia TIC imekuwa ikifanya kwa muda mrefu sana kwa kushirikiana na UNCTAD, imeweza kufanya forum ya kuweza kufanya wanaita business linkage, ambayo tunawalinki wale wafanyabiashara wadogo wa Kitanzania pamoja na makampuni yale makubwa ya kigeni, ambapo kimsingi lengo ni kuwasaidia waweze kuzalisha kwanza, kuwajengea uwezo ili waweze kuzalisha bidhaa bora ambazo zitaweza kulingana na matakwa ya hayo makampuni makubwa, lakini pia kuweza kuwajengea uwezo kuhakikisha kwamba wanaweza kuzalisha kiwango kile ambacho kitakuwa kinahitajika na haya makampuni, lakini pia kuwasaidia kuweza kuwatafutia masoko kwenye hawa makampuni kutoka kwa hawa wawekezaji wakubwa. Hiyo program hiyo imeweza kuwasaidia wawekezaji wengi sana, na nafikiri ni utaratibu ambao kimsingi wawekezaji wengi ambao wadogo ambao wameweza kufaidika na mradi huo wameweza kutoa kueleza ni jinsi gani TIC iliweza kuwafikisha pale walipofika kutokana na hiyo program.
Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alikutana na wafanyabiashara Ikulu, lakini katika changamoto ambazo zimetajwa pale ni urasimu uliopo, yaani hawa wawekezaji wanakuwa wanazungushwa sana kuweza kupata vibali ambavyo vitawasaidia moja kwa moja kuwekeza. Ninyi ndio ambao mnamsaidia rais katika sekta hii ya uwekezaji, mmetatua kwa kiasi gani hizi changamoto ambazo zimekuwa zikilalamikiwa?
Kimsingi ni kwamba tunamshukuru sana rais wetu, kwani yeye ndo amekuwa akitusaidia sana kuweza kuchampion na kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo wawekezaji wanazipata. Kama mnakumbuka, aliweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo kiwanda cha Dangote Cement kinazipata, na kimsingi ni kwamba sisi tuna kama TIC tuna hiyo spirit ya kuhakikisha na sisi kwamba tunafanyia kazi hizo changamoto mbalimbali kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaweza kupata huduma zile ambazo wanazihitaji kwa wakati. Na hivi karibuni TIC ilianzisha forum ambayo inaitwa NIFC. NIFC ni National Investment Facilitation Committee, ambapo wajumbe wa NIFC ni viongozi wa taasisi mbalimbali ambazo zinahudumia wawekezaji kama vile NEMC, TBS, TMDA, uhamiaji na taasisi zote ambazo zinatoa huduma kwa wawekezaji ambazo unazifahamu ni wajumbe wa NIFC. Na kazi kubwa ya NIFC ni kuziibua zile changamoto ambazo wawekezaji wamezileta kwetu na kuziweka mezani, kuzijadili na kuona ni kwa jinsi gani zinaweza kutatuliwa bila kuathiri mazingira ya uwekezaji hapa nchini kwetu. Kwa hiyo changamoto mbalimbali kadhaa zimeshafanyiwa kazi chini ya hiyo forum ya NIFC na kuweza kuondoa vile vikwazo ambavyo vilikuwa kwa kimsingi vinaleta ucheleweshwaji na tukaona kabisa kwamba Badala ya kuchelewesha tuone ni jinsi gani tunaweza tukafanikisha kwa kutumia hiyo NIFC. Kwa hiyo sisi kama TIC, kama nilivyosema, tuna spirit hiyo ambayo anayo Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunakwamua na kuondoa vikwazo vyote ambavyo wawekezaji wanavipata kwa kutumia hii forum ya NIFC, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawasiliana na mikoa pamoja na wilaya na maeneo yote ambayo yanakwamisha wawekezaji, kuwaeleza na kuwashauri ni umuhimu wa kuweza kutatua hizo changamoto mapema iwezekanavyo.
Bi Pendo Gondwe, nakushukuru sana. Bila shaka tutakualika tena wakati mwingine.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru.
Na mtazamaji wa Star TV, hii ni habari kuu kutoka hapa Dar es Salaam. Na kwa sasa tuseme kwamba tuna la ziada na mjadala kama ambavyo umepata kutazama hapa ni juu ya fursa za uwekezaji katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Mwenyeji wako nilikuwa ni mimi Michael Noeli, lakini pia nilikuwa naye Pendo Gondwe ambaye ni meneja TIC mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Umepata kusikia ama kutazama fursa ambazo zinapatikana katika mikoa hiyo. Kwa hiyo kazi ni kwako. Tanzania tunahitaji kufikia uchumi wa viwanda na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2020. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata, na kwa sasa basi nikuseme kwamba kaa tayari kufahamu nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti siku hii ya leo.